Vipi mzee?
Safi bosi. Watu wa akaunti wameshafanya malipo ya mzigo. Ya.
Vizuri sana, nakuaminia. Vipi? Mbona kama uko sawa?
Najisikia vibaya sana ndugu yangu.
Unajaribu kwenda hospitali?
Hapana. Nilikuwa na kazi nyingi sana huko ofisini. Nikasema nizimalize kwanza.
Pole sana. Sasa mwambie Boni pale amalizie hizo kazi ambazo umeziacha. Then wewe uende.
Niko nje ofisini kwako hapa shemeji. Ah, shemeji. Toka mara moja, toka mara moja. Toka mara moja, toka. Nakusubiri, nakusubiri. Ah, shem. Na mazungumzo na wewe. Kwa hiyo naomba tuzungumze kama hutojali. Ah, ingia kwenye gari, ingia kwenye gari, ingia kwenye gari. Ah, nadhani hapa ndio sehemu sahihi ambapo mimi nakuona. Eh? Ah, mrembo wa dunia. Usiniambie kweli. Hmm?
Sema mtoto wa
Mbona unaogopa? Sio mbaya. Hmm? Sio mbaya. Alafu ndio sehemu nzuri. Usiwe na wasiwasi kabisa. Kuwa na shida. Alafu naomba wasiwasi kitu kinakuwa kabisa. Hmm? Amini najua nimekuja na kila ambacho ila najua siku ya kwanza kukuona nilivutiwa na wewe sana. Sasa nilipokea moyo wangu kuvutia sana. Na kuna wakati naamini kwamba unaweza ukajielewa. Lakini Mwenyezi Mungu amenionyesha kwamba kuja kwako
Hivi shemeji, akili zako zinafanya kazi vizuri? Hivi mimi si shemeji yako?
ambayo sijui shida.
Alafu isitoshe, mimi si rafiki yako wa kupenda. Wewe hutaki kulazimisha vitu ambavyo haviwezi kuwezekana. Haiwezekani.
Zunguka na moyo wangu sio mbaya.
Siri yangu na wewe, mpenzi wangu. Yaani unamwibia mtu kitu alafu uje uniambie kwamba mimi ni mwizi wako. That makes sense. Personal. Right?
Unajua katika maisha yangu wewe ni mwanaume wa pili. Sijawahi kufurahishwa na mwanaume yoyote zaidi yako wewe. Ila kusema kweli nimefurahi sana. Na sitamani kukuacha.
Ndio maana kuna kitu nakipenda, eh? Kuna kitu fulani mbona kama namba juu, lakini nimeenjoy sana. Yaani unanifanya kwamba niwe nakuwaza kila wakati kwa sababu sana. Unataka kuniambia kwamba jamaa kwenye mechi yuko vizuri, unataka kuniambia?
Nakuzidi mimi.
Nimeenjoy sana. Nimeenjoy. Yaani ladha niliyokuwa naipata hapa yenyewe yani imenipa chochote sema.
Karibu.
Kaka yake, karibu.
Huyu bibi yuko wapi?
Leo amewahi kuondoka, katoka muda kidogo.
Katoka.
Na maana mjawasiliana?
Anaondokaje wakati wa tarehe sababu kila siku lazima awe anampitia hapa jioni.
Sijui. Mimi nikajua mlilala.
Afu cha kushangaza apokee simu zangu.
Labda yuko kwenye gari, labda huwezi jua.
Basi ngoja mimi nikuache.
Haya basi sawa.
Kisa, kwa nini upokee simu zangu? Kwa nini upokee simu zangu? Ushaanza dharau. Mimi nakupigia simu muda wote unashinda uwe.
Kila saa naenda chooni.
Jiandae basi twende hospitali.
Hapana, kuna dawa nimeshatumia, kwa hiyo kama hazijafanya kazi tutaenda.
Naanza saa ngapi kwani?
Tangu muda huo nilipanda kazini hapo saa 4.
Pole.
Asante.
Naomba unisamehe kwa sababu nilikuwa na hasira sana. Nilikuwa napiga simu afu upokee simu zangu. Nilikuwa najisikia vibaya.
Nimekusamehe mume wangu.
Najua pia. Utakaa poa.
Baby, si umeondoka nyumbani sasa hivi?
Huko sio kuondoka. Muda ule wakati tupo wote, mume wangu alikuwa anapiga simu na nilikuwa sipokei. Sasa amewaka balaa. Ndio nikabidi tu niende ndani naumwa tumbo. Hivyo nimemtoroka tu pale nikamwambia niende hospitali mara moja.
Lakini alijua kama umetoka. Sasa mbona unakuja? Kama nyumbani kule panahitajika, basi nyumba kubwa iko hapa. Hapa ndio nyumbani kwako. Unapaswa kuwa na furaha tu. Tabasamu basi. Cheka. Lakini kwa muda huu si salama kutoka. Usijisikie vibaya ukaona kwamba huenda nikawa sitaki wako, lakini natamani kuwa na wewe kwa masaa 24 muda wote tu chumbani tu. Nyumbani kwa muda. Hello? Uko nje? Sawa, karibu.
Nakumisi.
Ah, nini bwana?
Kisa ni siku ngapi na mimi?
Nimechoka, kesho nayo siku. Hebu niache nipumzike.
Kisa mpenzi wangu, mbona umebadilika hivi? Tatizo ni
Nishakwambia kesho. Kio. Nitaenda kulala siti bwana. Nitakuacha huko chumbani mwenyewe.
sasa. Na ndio mtu pekee ambaye naweza nikasema kitu chochote ninachokifikiria. Kiukweli shemeji yako amebadilika sana. Yamefikia kipindi hata ulinzi usiku wangu unakuwa mgumu sana. Sijui mpaka na mimi nyumba.
Mimi nadhani tatizo ni kubwa. Tatizo pekee ni sehemu yake anafanya kazi. Saluni. Saluni ndio chanzo cha matatizo yote. Na wanawake wengi mjini huwa wanatumia saluni kama sehemu ya kutengeneza vibongo. Yaani makahaba, washenzi na wanawake wenye tabia tofauti tofauti huwa wanakutana sehemu mbalimbali kwenye saluni.
Kweli?
Yes. Na hata hiyo tabia mimi na uhakika 100% na ukitaka kuhakikisha hichi ninachokwambia, kaa naye chini na kumwambia mke wangu kwamba uache kazi.
Una uhakika na hilo?
Yeah.
Nilikuwa naomba unishauri.
Jambo gani tena?
Yaani navutiwa kimapenzi sana na Isa kuliko mume wangu.
Ukavutiwa na Isa, umwache mume wako alivyokuwa mpole vile. Mkaka watu mstaarabu vile.
Kubwa zaidi, nina dalili zote za kuwa mjamzito. Na hii mimba ya Isa itakuwa kabisa ni ya Isa kwa sababu mume wangu sijafanya naye mapenzi muda mrefu sana.
Kwa hiyo unafanyaje sasa?
Yaani hata sielewi sijui nafanyaje.
Shoga yangu, mimi nachokushauri mimba nenda kaitoe. Tena kaitoe haraka. Maana hauna uhakika baba mtoto. Ila hivi shoga yangu utakuja kuumbuka.
Yaani kutoa hii mimba haiwezekani kabisa. Nipo tayari niachane na mume wangu kuliko kumkosa Isa. Yaani sijawahi kumpenda mwanaume kama ninavyompenda Isa. Hata sijielewi.
Kisa. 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 Naongea na wewe.
Nakusikia.
Kisa, kiukweli umebadilika sana. Sijajua umepata wapi. Umebadilika sana. Sio yule ambaye namfahamu mimi ambaye nimemtoa kijijini nikamleta hapa. Umebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Una tatizo gani? Nachoweza kusema, naomba kuanzia leo sitaki nione unaenda kazini. Utabaki kuwa hapa kama mama wa nyumbani.
Nini? Hilo haliwezekani. Kwa hiyo unataka mimi niwe beki tatu wako huku nyumbani? Eh? Nikulindie nyumba ndo ulizike? Hivi leo na kesho kutwa umeumwa, nani atakaye kutibia wewe kama mimi sifanyi kazi?
Unasikia? Mimi ndo nishaongea. Kuanzia leo sitaki nikuone unaenda kazini. Utabaki hapa nyumbani. Mimi ndo mwanaume na ndo nimeamua iwe hivyo. Mimi ndo nilikufanyia mpango wa kwenda kule. Na ndo ambaye ninakwambia leo hii ubaki hapa nyumbani. Hakuna kwenda kazini.
Na mimi nasema hivi, kazi siwezi kuacha na nitaendelea na nitafanya majukumu yangu kama kawaida. Nimemaliza.
Kisa mwanamke kapatwa na nini? Anyway, mimi nimepata safari ya kikazi. Nitarudi baada ya siku 7. Ila nachokuomba, nikirudi natakiwa twende kijijini. Haya mambo tukaongea na wazazi, sababu sielewi na sijui hatima yake itakuwa.
Ni bora, maana mimi mwenyewe nimekumbuka kijijini kwetu.